Yaani mwone huyu nani kalala? Nani kalala huyu? Nani kalala? Nani huyu huku kalala? Huyu nani huku kalala? Kalala nani huyu? Nani kalala huyu? Nani kalala huyu? Wamwona aliolala? Wamwona aliolala? Amelalaje? Amelalaje yeye? Eti au kalala nani huyu? Nani kalala? Tumwamshe. Tumwamshe. Tumwambie amka. Tumwambie amka. Twende wapi? Twende shule. Twende shule. Ndio kwenda shule. Ndio kwenda shule. Kweli? Ndio kwenda shule. Unaenda kusoma nini? Shule wanasoma nini?
Bonding fulani hivi amazing kati ya mama wa kufikia na bintie, namzungumzia Wema Sepetu na Lola mtoto wa WHOZU pamoja na Tunda. So kwenye Father's Day Lola alikuwa pamoja na Wema Sepetu pamoja na babake of course WHOZU, na hii hapa ni video ambayo Wema ameshare, ameweka kwenye page yake ya Instagram ambayo inamuonesha akifurahia sana na Lola mwenyewe hapa, afu WHOZU yuko kwa pembeni kalala, sijui kalala kweli ama kajikausha, lakini unamuona Wema akimbusu Lola, mapenzi kama yote. Unajua Wema anapenda watoto eh? Na hii basi pointi fulani tatu muhimu kazichukua leo. Katika caption ameandika "Happy Father's Day Amor, I love you", akaweka emoji za love. I will not stop appreciating the person you are. On this day I ask God to bless you my love. Inshallah Mungu atubariki next year ukaitwe tena baba na Lola apate baby brother or sister inshallah. Mi na Lola tunakupenda WHOZU. Kwa hiyo unaona kuna ujumbe mkubwa sana hapa Wema ameushusha katika caption yake, achilia mbali kukubali nafasi ya WHOZU kama baba Lola, lakini anachomuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba mwakani na aitwe baba kwa mara nyingine tena, kwa maana ya kwamba Wema amzalie mtoto wao sasa, na ili Lola apate baby brother au sister. Sasa hiki ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri sana na marafiki zake, mashabiki, akiwa Shamsa Ford ambaye ameandika mashallah, mama wa kambo, sisi tuna upendo mno. Aunty Ezekiel ikaweka tu emoji ya love. Huku chini naona WHOZU pia ka comment akisema wow, la familia, nashukuru sana, mi pia nawapenda sana, I'm so proud. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi wamekipenda kwa kweli, hata sijui nisemeje, maana najaribu kuvaa viatu vyote viwili. Najua Wema ni upendo tu ndo unafanya mpaka anafanya yote hayo. Na Tunda je, mi kama Tunda lazima niumie aisee. Kibinadamu hiyo ipo, nisiwe mnafiki. Labda kama Tunda hajawahi kumpenda WHOZU. Mwingine anasema lakini ukisikia uchokozi ndio huo. Wema, you would make such an amazing mother, wallahi. Mungu akujali na asikie kilio chako, uje uonje raha ya mama. Kapuchino katagiwa hapo, amependeza. Si unajua tena watu wanataka kumchokoza Tunda. Tuone waone anasemaje. Oya Tunda we, hebu shushwa Hennessy hapo kubwa unywe mpaka asubuhi. Yaya tumeshapata mtoto, hana shida wala nini, relax. Yaani mtoto wa Tunda yupo mikono salama sana kwa Wema walai. Ya Rabi, ya Malik, ya Rahim, ya Rahim, mjalie da Wema naye apate mwanaye wa kumzaa inshallah. Sema Wema ana roho nzuri ila ngumu kumeza. Ukute wamepatana, atakayeumbuka ni Kimambi. Sema Wema ana mapenzi sana na watoto, ako katoto kana enjoy jamani. Nyie eti nimefurahi kuona Tunda yupo huru kumpa Wema mpaka chozi limenitoka. Popote ulipo Tunda, pokea maua yako. You are a lady and a half Tunda, na utabarikiwa zaidi ya zaidi. Happy Father's Day WHOZU. Hakika kwa hili la kumpa Wema binti yako umenifurahisha mno, mdumu katika penzi. Huo uvumilivu wa Tunda mimi mbona sina jamani. I wish ningeweza. For what I know, huyu mtoto ataspoiliwa jamani na upendo wa mazawadi, yani atachoka kupendwa. Tafuta wako. Fred Vunjabei pia akacomment hapa anasema oya, pombe sio sigara. So wewe mtazamo wako ni upi? Naona ni kitu kizuri hiki kuona kwamba Wema anampenda binti wa mpenzi wake WHOZU. Je, kwa upande wa Tunda atachukulia hii positively ama inakuwaje? Wengine wanamchokoza hapa wakitaka kuona ana react vipi, lakini it's all positive. Nadhani hii ndio inatakiwa.